Mtaalamu halisi kutoka Msanga Ngongere Msige kwa bibi. Na dawa zote kama kawaida. Tena hususani wale kina mama ambaye kwamba anatibia kila kitu. Yaani gerebwa gerebwa samsinge mega gagaja kama gongiri misidaba kilo daba. Esix vile una comprendre my friend. Yeah, ni hatari duniani bebe nango. Ni mganga mmoja hatari sana, mganga wa Kizaramo sketi na blouse. Kina mama hususani hasa kina mama ndo wana matatizo. Yaani kama una chango la kupitiliza, una chango la muda mrefu,
Mungu wangu nisaidie niwaige la mwanaume anachanganya kichwa huyu mwanaume ananivuruga, yani hapa ni Waitanga, yani naenda Tanga machimbo yote ya waganga wa kienyeji. Lazima mwanaume nikamroge mbwa huyu. Mwanaume anarudi nyumbani asubuhi, akirudi amelewa, haachi chochote, haachi ile matumizi, watoto hela kula shule. Na muendea Tanga, nasikia kuna mganga kiboko Handeni huko kwedi kwa ndani ndani kwa Wazigua huko waganga wapo.
chango linakusumbua, hata ukikutana na ule mpenzi wako unapata shida duniani. Basi nione mimi mtaalamu halisi. Yaani kama chango linakusumbua muda mrefu, gerebwa gerebwa samsingi maiga, unashindwa kufanya la duniani mpenzi wako, basi nione Msanga Ngongere Bisiga, utapata la duniani. Haya basi, wale wote wenye ujisa blast, wenye bisa blast crest, mnatakiwa kwamba mnione kwa raha zangu.
Hizi zinatosha kwa mpaka kwenda Tanga zinatosha kwa na ulikwenda na kwenda ya kumpa mganga inatosha. Nasikia kuna mtaalamu kiboko huyo mtaalamu kiboko.
Haya basi, wale ambao kwamba wanasumbuliwa na waume zao, kama mwanamume hakupendi, mwanamume anakuletea shida, basi nione hapa kwenu, ngatulie mganga wa Kizaramo, mganga kutoka Kaganya kama.
Mganga?
Basi la duniani mimi ndio mganga wa kienyeji, mganga kutoka Msanga Ngongere Msiga pale bibi. Yaani kama una matatizo mama, labda mumeo ana tabia ya kutaka kukuacha na kukutishia kwamba maisha hapa ndio basi, atakoma hiyo tabia kuto kuacha pesa nyumbani na kuto kukupenda. Atakupenda kila siku ya Mungu, haki ya mama.
Acha masiara babangu, unavyoona hapa mimi nimevurugwa na nimevuruga haswa.
Yeah.
Unavyoona mguu nimetoka ndani kwangu. Naenda Tanga, Handeni, Misima ndani ndani huko kutafuta.
Kunani?
Natafuta mganga kienyeji baba, mwanaume wangu atulie, hatoi hela matumizi baba. Mwanaume anachepuka kila siku alali ndani.
Hasa mimi hapa ndo balaa duniani. Hapa ndo kila kitu, usijali.
He.
Yaani hapa hata kama unaumwa chango, hata kama upate ujauzito, kama ushiki mimba, hapa ndo unashika mimba.
He. Babangu acha masiara, nina matatizo.
Yeah. Una watoto una?
Watoto ninao. Ila nina matatizo.
Bora.
Mwanaume baba, mwanaume ana michepuko zaidi ya 30. Mwanaume halali ndani unavyoniona jumba lote hili, lakini mwanaume harudi nyumbani ana wiki nzima.
Sasa mimi nataka nimtengeneze wewe mwanamme wako, atakaa ndani kama zindiko.
Kweli baba?
Wala? Yaani namtengeneza huyo, hatoki.
Baba wewe ni mganga wa kweli, lakini mganga wa kweli sio kawacha mdada anopita barabarani hawa.
Mimi ni kiboko ya uliza huko kote Manzese, Kariakoo, wapi mpaka Chalinze watakwambia mama.
Baba naomba nisaidie.
Sasa ngoja nikwambie, mimi nakusaidia. Kukusaidia kwangu kwanza kabisa, mume analeta shida sana eh.
Yaani yeye ndio mwenye shida na anagubu atulii.
Hatulii nyumbani, anatembea kama kuku wa kienyeji.
Na simu yake hata kuishike.
Kudadadeki. Sasa utaishika vizuri, itakuwa kama ya kwako. Ili nimkomeshe kabisa, akae ndani kama zindiko, kaniletee vazi lake la ndani, kama ni boxer ambaye kwamba anaivaa mara kwa mara.
Hey. Baba mimi vazi la ndani ni vazi la ndani baba lipo, boxer ipo ndani, ana maboxer kama tusema tu ngete boxer ngapi?
Yeah. Bebe. Bebe nangu. Boxer hiyo moja tu ambaye kwamba anaivaa kila siku every day, haijafuliwa na siku ya tatu.
Baba atatulia mume wangu ni kicheche, atatulia mume wangu baba. Mwanaume yani atulie nyumbani, halali nyumbani. Baba utamrudisha mwanaume atatulia hapa kweli?
Nasemaje, kwe tenda hivyo tano lole mbuli, kwe tenda hivyo.
And baba boxer tu.
Eh. Yaani hii boxer tu ya ndani.
Nishikie babangu.
Sasa boxer vingi vingi.
Nishikie kwanza nikakuletee boxer.
Nini?
Nishikie pochi yangu babangu.
Nikushikie.
Nishikie pochi yangu. Nishikie babangu nikakuletee boxer.
Kwa umechanganyikiwa. Kaniletee.
Ngoja nikakuchukulia boxer babangu. Boxer tu. He? Mganga. Mganga jamani, mganga kaenda wapi jamani? Kaondoka na simu yangu na pochi yangu. Mganga, mganga. Nimeibiwa jamani, nimeibiwa. Mganga, mganga, mganga. Oh, nimeibiwa mimi, nimeibiwa, nimeibiwa nyumbani kwangu.
Kibibi, mbona kama kuna msiba harusi, nini shida?
Ah, mganga kaniibia kaka.
Umeibiwa?
Nimeibiwa jamani, nimeibiwa.
Kibibi umeibiwa.
Nimeibiwa mimi.
Kibibi.
Mganga, yaani kuna baba amekuja hapa akaniambia ni mganga tiba asilia. Nikamwambia mimi nina shida babangu. Akaniambia ingia ndani hata box ya mume wako. Naingia ndani, hata sijaingia ndani ameondoka baba.
Maskini we.
Nimeibiwa mimi, nimeibiwa.
Huyu mganga kaondoka na kipochi.
Ndio.
Ndio.
Jamani kibibi wewe ukuyu umezaliwa pale Ocean Road, kwa nini unaibiwa kizembezembe tu? Wewe mtoto wa mjini wa muda mrefu sana. Kipindi hicho Kariakoo pale watu wanalima mahindi. Umetoka muda mrefu sana mtoto umezaliwa Ocean Road. Waganga sasa hivi matapeli, waganga sasa hivi hakuna mjini hapa. Pole bwana. Tufanye mpango sasa tukamtafute sasa.
Tumuone wapi yule mganga yule anaonekana tapeli, sio mganga yule. Mimi na naingia ndani ya box simuoni.
Kwa hiyo boxer ulimpelekea tena? Ah, jamani kibibi wewe. Kuta kumpa hadi boxer ya mumeo. Sijui hata angeifanyia nini maskini ya Mungu. Usilie sasa, nyanyuka sasa. Pole bwana, nyanyuka.
Naibiwa mchana kope, naibiwa kabisa hadharani namna hii jamani, mimi jamani.
Wale waganga wa mitandaoni hao sio wazuri.
Ah.
We mganga anapiga picha na vibuyu huku anaposti. Umeongezwa chaka. From to go. I like it mimi.
Jamani. Yaani mwana mama amenikabidhi kipochi. Nishikie kipochi, kaniamini. Ila kwa kweli hajui mimi mtaalamu magumashi. Hebu wewe kwanza kigoma changu kaa hapa. Kigoma cha Uruguay. Hiki ndo kigoma cha Uruguay. Kikipigwa usiku wa manane ujue kuna jambo. Ehe. Na wewe angalia wachawi kaa pembeni. Mama kajiamini, nishikie kipochi changu mganga. Ubebe. Bebe nango. Kalete boxer mumeo. Yeye hajaingia na kuingia mimi sipo. Ila kwa kweli. Hii, ngani kago. Bwana we. Bwana we. Ukisikia nimetajirika mganga ghafla binivundo leo. We mtambo kaa hapa. Bonge la mtambo mwana wane. Kaa hapa mtambo. He. He. Mama yangu. Mama. Mama ana miela yule. He. Ila kwa kweli. Sasa hii pochi nikayomomo na miela yake. Sasa hii longa longa si nitembee nalo. Kwa la zangu ni nione kama mganga na bonge la longa longa. Eh bwana we. Humu naangalia mitandao ya kijamii kila kitu humu. Eh bwana kidogo nijipige selfie. We. We. Selfie hiyo mwana wane. Bonge la longa longa. Mganga na iPhone. Hapo safi. Hapa sasa nishatajirika na bado watanikoma mimi ndo mganga jini. Usha kukutana mganga jini. Sasa mimi nakaa kipima joto ila kwa kweli nimeongeza matilio hapa. Hapa sasa nimeongeza matilio kwa ladha zangu.
Dar es Salaam,
Oh, walojenga walijenga vipi?
Dar es Salaam, Dar es Salaam,
Dar es Salaam ngumu sana.
Dar es Salaam,
Yeah.
Dar es Salaam,
Jini naipenda sana.
Dar es Salaam,
Oh, kutoka ni ngumu sana, wale wanavyonimaliza.
Dar es Salaam, Dar es Salaam.